Wabunge walioomba kuchangia, lakini pia waheshimiwa mawaziri ambao wameomba kuchangia. Tutaanza na wabunge na tutaanza na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, atafuatiwa na Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji. Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuchangia, na nitumie fursa hii kusema ninaunga mkono hoja, na kipekee Mheshimiwa Spika, itakuwa tofauti kidogo na miaka mingine ambayo nimekuwa nikichangia. Leo nitashauri maneno machache afu baadaye nitakwenda kuwashukuru pia wananchi wa jimbo la Geita mjini. La kwanza nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa tukio la juzi. Nilikuwepo shuhuda kwenye uzinduzi wa daraja la JPM Magufuli. Mimi na wananchi wa Geita tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye uzinduzi wa daraja hilo, na daraja hilo sio tu ni suluhu kiuchumi kwenye mikoa ya Geita, mikoa ya Kigoma, mikoa ya Kagera na nchi za jirani, lakini pia ni daraja ambalo limekwenda kujenga historia na kuweka maajabu katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, hiki ni kivutio cha utalii kipya ambacho serikali imeongeza. Katika nchi kama Ufaransa kuna mnara peke yake, watu wanasafiri kwenda kuangalia mnara. Sisi tuna daraja pale la zaidi ya kilomita 3. Kinachotakiwa kuongezeka pale, Mheshimiwa Waziri, ni kufanya ka extension kadogo, tukapata sehemu ya kufanya sport fishing na kufanya diving, tukafanya kama ilivyo kule Kabola Basa ambako watu wanakwenda kufanya diving wanalipa dollars, kwa sababu namna lilivyojengwa linahamasisha watu kwenda kutembea pale, kusimama na kuangalia, sio kurekodi kwaya peke yake kama waziri alivyosema. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ninatamani sana kuona daraja hilo linatumika kiutalii, na kwa kweli ni kazi kubwa ambayo serikali imefanya, tunaishukuru na tunaipongeza wananchi wa kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nitaka kusema, hivi karibuni wananchi wanaofanya shughuli za uchimbaji walipata leseni kwenye pori la Kigosi ambalo zamani lilikuwa National Park, tukalibadilisha likawa Forest Reserve na watu wakapata leseni. Sasa utagundua kwamba kumekuwepo na kusuasua kwa waliopata leseni kwenda kufanya utafiti au kuchimba, lakini hii inatokana na uwepo wa sheria nyingi au hatua nyingi kabla ya kupata kibali cha kwenda kuchimba. Ili mtu aweze kuruhusiwa kuingia kwenda kwanza kutambua eneo lake, lazima apate kibali na kinalipiwa. Lakini huyo mtu akilipiwa, yeye atalipiwa kwa siku ambazo anaingia mle polini, atalipia kipande cha ardhi anachoenda kuchimba, atalipia miti atakayokata, atalipia udongo atakaotoa kupeleka nje, kule anakopeleka anakwenda kulipia anakokwenda kufanya processing. Sasa hizi gharama zote huyu mchimbaji mdogo hawezi kufanya. Sasa nilitamani serikali iharmonize, tuone, kwa sababu wachimbaji wamelipa leseni zaidi ya milioni 1, tu harmonize hizi sheria. Serikali ni ile ile, huku mbele mchimbaji huyu anakuja kulipa royalty, anakuja kulipa kodi, anakuja kulipa nini. Kwa hiyo tuna room tayari ya kukusanya mapato ya serikali baada ya uzalishaji kuanza, kuliko kuweka vizingiti ambavyo vinapunguza uwezo wa watu kwenda kuwekeza kwa kufikiri kwamba gharama hizi tukizikusanya mapema ndio tutapata pesa. Kumbe tuwekeze kwanza kwenye uzalishaji, alafu baadaye tutakuja kwenda kupata ushuru au na kodi zaidi huko mbeleni. Jambo la tatu ambalo nataka kuzungumza ni jambo la usambazaji wa gesi. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya kazi kubwa sana kupitia wabunge peke yake, karibu mitungi 100,000 imesambazwa, kuna mitungi zaidi ya 400,000 huko kwenye mikoa inauzwa. Ninadhani kama ambavyo nilishauri kwenye bunge lililopita, ili kuleta mapinduzi ya matumizi ya gesi, nia njema kabisa Mheshimiwa Rais, tunapaswa tujue tabia na aina ya watu tunaowapelekea mitungi. Tumepeleka mitungi takriban 500,000 kule chini. Hivi tuna takwimu za wangapi wanaitumia sasa hivi? Na kama takwimu hizo tunazo, Hatujagundua kwamba wengi waliotumia baada ya kununua wameweka store, na kama wameweka store, maana yake tatizo letu limerudi square zero. Ushauri wangu hapa, Mheshimiwa Spika, katika nchi ambazo zimefanya mapinduzi ya matumizi ya gesi zimekwenda sambamba na kuweka ruzuku kwenye gesi yenyewe, sio kwenye mtungi. Yaani ni mara mia uniuzie mtungi na gesi kwa bei ya soko, alafu uweke ruzuku kwenye gesi ili nipate gesi kwa 50% au chini ya 50%, inishawishi kutumia gesi kwenye matumizi ya nyumbani. Sasa hivi tunavyozungumza, wengi wameweka store na wengine wanakwenda kuuza kwa bei rahisi 5,000, 10,000. Matokeo yake tumerudi kule kule tulikotoka. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba itafutwe namna ya kupata ruzuku ili mitungi hii ya gesi inayoendelea kusambaa nchi nzima kwa nia njema kabisa, na mingine iko mingi inakuja, wizara imeweka mpango mzuri, iweze kutumika kwa sababu itakuwa ni gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, nilianza kwa kusema kwamba leo nitazungumza machache haya, lakini sasa nataka nianze kutoa shukrani. Kwanza nataka nikushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa kuwa mlezi mzuri kwa miaka 5 kwenye hili Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru sana kwa sababu nimepata ushirikiano wa kutosha wakati wote, na kwa kweli niseme kwamba wananchi wa jimbo la Geita mjini ambao nimewatumikia kwa miaka 5, yale yote walionituma kuhusu kero zao nimefanikiwa kuyafikisha kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na kiti chako. Naomba nikushukuru sana. Lakini kipekee nishukuru sana serikali. Wakati nakuja huu miaka 5 iliyopita nilizungumza sana kuhusu maji, na nikazungumza sana kwamba mji wa Geita ambao ulikuwa ni mji sasa ni manispaa ulikuwa una mahitaji ya maji ya zaidi ya lita milioni 18, lakini unazalisha lita milioni 4. Ninayo furaha kubwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba sasa na kwenda kukamilisha miaka 5 nina mradi ambao utanipa lita milioni 40, wakati mahitaji ya mji wa Geita ni lita milioni 18, na sasa hivi uzalishaji umefika lita milioni 8. Kwa hiyo nitakuwa na uzalishaji wa lita milioni 48 wakati mahitaji ni lita milioni 18, kwa hiyo nitakuwa na surplus ya lita milioni 30. Tunaishukuru sana serikali na tunaombea mradi huo mkubwa wa maji ambao uko zaidi ya 70% sasa uweze kukamilika. Sambamba na mradi mkubwa wa maji, naishukuru serikali kwa visima vingi ambavyo tumevichimba, vikiwemo visima 5 ambavyo tulivipata mwaka huu ambavyo vimechimbwa kwenye maeneo mbalimbali. Na iomba tu serikali kwamba iendelee kusimamia mradi huo ili uweze kukamilika, lakini na usambazaji uweze kufanyika ili shida ya maji kwenye mji, kwenye manispaa ya Geita iweze kuisha. Lakini la pili, mwaka huu peke yake manispaa ya Geita imepokea takriban bilioni 42, bilioni 22 kwenye mradi wa barabara ambao unajengwa na Tactics, lakini bilioni 19 kwenye ujenzi wa stendi. Na namshukuru Mungu kwamba tumesaini mkataba juzi na kampuni ya Sinotech kujenga stendi ya manispaa ya Geita. Ninaishukuru sana serikali kwa sababu kupata bilioni 40 kwenye mwaka mmoja wa fedha sio jambo jepesi, lakini ninaiomba sasa serikali wakati huu tunakoelekea kwenye uchaguzi, ujenzi wa stendi uende kwa spidi iliyokusudiwa kwenye mkataba, lakini ujenzi wa barabara ambao tayari umekwisha anza uende kwa spidi iliyokusudiwa kwenye mkataba, lakini kwa mantiki ile ambayo imekusudiwa kwenye manispaa ya mji wa Geita. Manispaa ya Geita. Geita kuwa manispaa kuna faida yake kwamba tunaongezewa sasa bajeti ya miundombinu kama tulivyoona, lakini pia tunaongezewa bajeti ya huduma, fedha zingine kwa ajili ya huduma za jamii. Ninashukuru sana serikali kwa hadhi hiyo ya manispaa. Jambo la tatu, naishukuru sana serikali. Nimekuwa mbunge hapa, nimekuta vijiji vyote vya jimbo la Geita mjini havina umeme. Leo nazungumzia jimbo ambalo limepata vijiji vyote umeme na limepata mitaa yote umeme. Sasa jambo hili halikuwa jepesi kwa sababu sisi manispaa ya Geita tulikuwa Geita mjini hatukuwa kwenye ruzuku. Kwa hiyo ilibidi kupambana kwa miaka karibu 6 hapa kuishawishi serikali kutafuta fedha nje ya LEA kupeleka umeme kwenye maeneo ambayo hayana ruzuku ya LEA. Naishukuru sana serikali, jambo hilo limefanikiwa. Tumekamilisha sasa usambazaji wa umeme. Ombi langu ni moja hapa Mheshimiwa Spika, waliopata umeme kwenye vijiji ni wale waliokuwa kwenye orodha ya mradi wakati unafika. Kama ni 30 ni 30 na idadi ya nguzo zinaishia hapo. Mahitaji ya vijiji husika unakuta ni watu 300 ni 400. Nafahamu kuna mradi wa densification ambao tuliambiwa unaendelea, tuna mradi wa vitongoji ambao tunaendelea, lakini bado haujagusa mitaa 65 na vijiji 15 ambavyo ni karibu ukiangalia vitongoji 15 Unakuta maeneo mengine yote yanaweza kubaki zaidi ya mwaka mmoja hayana mpango. Sasa ombi langu hapa Mheshimiwa Waziri, umeme tunao na umeme huu utumike usitumike, gharama ya kuuzalisha uko pale pale. Serikali tayari imeshatuletea megawati 4000. Kwa hiyo kama tunatumia megawati 1800 au 2000, installed capacity ni megawati 4000, manake tuna surplus ya megawati 2000 ambayo haitumiki, ambayo inazalishwa, ambayo mitambo ya kuzalisha ipo, ambayo wataalamu wa kuzalisha wapo. Sasa sisi tu focus kwenye kufikisha umeme huu kwa watumiaji ili serikali ikusanye fedha zaidi, lakini serikali pia irahisishe maisha ya wananchi kule tunako wale tuliowapelekea. Kuwa na umeme mwingi alafu tukawa na program ambayo inasubiri miaka mingine 10 kuwafikishia watu umeme na anauona ule pale, huyo mwananchi hiyo nayo ni kero. Yaani kutokuwepo umeme zamani haikuwa kero, lakini kuuona kwa jirani ule umeme afu wewe kwako haupo ni kero nyingine ambayo unaitengeneza pale. Na wapiga kura wetu wana tabia moja, hata kama zamani umeme haukuwepo alikuwa hazungumzii umeme, lakini akishauona umefika anaigeuza kuwa kero kwa sababu yeye hajaupata. Kwa hiyo niombe serikali pale ambapo umeme umefika, na tatizo letu ni kwamba yule mkandarasi wa REA alishaondoka, tuje na plani ya haraka ya kuwafikishia wanaohitaji umeme tena kwa gharama ile ile kwenye maeneo yale yale, ili wote wanaotaka umeme waweze kupata umeme. La mwisho, Mheshimiwa Spika, amezungumza hapa Mheshimiwa Waziri wa Utumishi wakati akijibu swali kwamba ametangaza nafasi za walimu 13,000 na sio 11,000. Kuna nafasi zaidi ya 2,000 za masomo ya biashara, na wizara ilipotangaza ilikosa watu wa kuomba zile, kwa sababu hiyo kada kuna wakati ni kama watu waliacha kusoma kupata walimu wa masomo ya biashara, wakatoa nafasi kwa waliosoma BBA kuomba kwenda kufundisha, na nadhani watawapeleka kozi kidogo, labda ka postgraduate diploma ili waweze kuwa walimu. Sasa aliyesoma BBA, aliyesoma BCom, unaweza kusoma BCom in accounts, BCom in marketing, etc., au in procurement na kadhalika. Aliyesoma BBA amesoma utawala kwenye biashara. Lakini huku chini, Mheshimiwa Spika, huwa tunaanza kusoma mimi nimesoma biashara, unaanza kusoma masomo yote, unapofika mwishoni ndio una specialize. Kwa hiyo ukimpa rupu aliyesoma BBA ni the same umpe aliyesoma accounts, aliyesoma Bachelor of Accounts, alisoma masomo yote haya ya biashara, aliposoma wakati anaanza kusoma aka specialize accounts au procurement. Sasa ninaona hawa waliosoma BBA wanapata hiyo rupo, hawa waliosoma BCom na waliosoma BA in accounts wanaonekana hawana hizo sifa. Mheshimiwa Spika, nataka wizara ilitazame hilo, nimeshazungumza na Mheshimiwa Waziri. Lakini la mwisho, mfumo wetu Mheshimiwa, dakika moja tu, dakika moja tu Mheshimiwa Spika, moja tu.
Kengele ilishagonga, yani hapo nilishakupa muda wa nyongeza tayari.
La mwisho la muhimu sana.
Sasa hiyo moja ni ya mwenzio mheshimiwa. Haya, sekunde 30 malizia.
Asa, Mheshimiwa Spika, nilishauri hapa kwamba mfumo wetu ule wa Ajira Portal, ukisha login ukasema mimi ni engineer, ukienda kusoma kozi nyingine unakureject. Na mfumo ulivyo sasa, vijana wengi wanakuwa na multiple profession. Nimemwomba Mheshimiwa Waziri several times, lakini naona status ni ile ile, waurekebishe ili mtu mwenye kozi zaidi ya 6 anapoona nafasi ya kazi aweze kuapply. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji atafuatiwa na Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe. Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi.